Wa kanisa hii yetu ya Anglican, lakini pia yeye ni kiongozi mmoja ambaye tunamshukuru kwa ile kazi tumefanya na yeye. Karibu Head of Public Service.
Thank you, Bwana Governor. Your Excellency, the Deputy President, Excellencies, the Governors present, the clergy led by our Bishop Korir and the visiting bishops, the entire congregants wale wamefika hapa, wajumbe na sisi sote hamjambo. Your Excellency, sina maneno ya kusema kwa sababu uko hapa. Ile ningesema mimi najua utasema. So as an Anglican and a member of this diocese, I want to thank you very much for squeezing your time. We are now 1 hour behind, but I want to thank you because by yesterday, it was almost difficult for you to find time. But finding time to come to be with us here, it was a miracle. I want to thank you because you sacrificed to come here. Secondly, Your Excellency, sisi kama Waanglikana hapa na wale tumejumuika kwa muda mrefu kujenga hii plaza, I want to assure all of us that leo hii plaza itakamilika. Itakamilika kwa sababu hata Langat amesema isipokamilika tutarudi. Mimi nataka nimwambie Langat hatutarudi, itakamilika leo na tutaanza kupanga sasa cathedral tukienda mbele. So kwa hayo machache ningependa kusema tutoe kwa njia ile ya kipekee ili tumalize hii miradi ya plaza. Asanteni sana, Mungu awabariki. Governor.
Tumpigie makofi Felix Koskei. Bishop, pia wewe rafiki yako Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wetu wa Interior ulikuwa umemkaribisha, na yeye amekuwa hii harambee yote karibu 4 tumefanya, yeye amekuwa pamoja na sisi. I want to single out Senator.